Mei 31 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Wakulima na wanunuzi wa pamba wametakiwa kununua zao hilo kutoka katika vyama vya ushirika na wakulima kupewa risiti, na watakaokiuka agizo hilo pamba yao itataifishwa pamoja na wanunuzi kukamatwa. Akizungumza katika mkutano wa kujadili na kupitisha kampuni zilizoomba kununua zao hilo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga uliofanyika Mei 31 Shinyanga, Wakili Julius Mtatiro amesema yeyote atakayebainika kukiuka maagizo ya ununuzi wa zao hilo atakamatwa kabla ya ukaguzi kufanyika katika AMCOS ambazo zimeshiriki katika kukiuka taratibu za ununuzi wa zao hilo.
Ununuzi wa pamba safi isiyokuwa na mchanga, mawe, maji na iliyotengwa kwenye madaraja. Hili ni agizo la lazima. La tatu, pamba yote itauzwa kupitia AMCOS tu. Pamba itakayokamatwa ikiuzwa kupitia nje ya mfumo wa ushirika itataifishwa. Tunaposimamia sekta ya mazao ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo tukikuta mnayumba yumba huko, mmefanya michezo yenu, mnauza pamba nje ya mfumo wa vyama vya ushirika, hiyo pamba tutaitaifisha, marufuku. Kama mlikuwa mnafanya transaction zenu, mmezoeana, mnaenda kukopana pamba na wakulima, hilo jambo halipo. Na ninavyosema kwamba wanunuzi ni marufuku kukopa pamba, ninamaanisha. Kwa sababu ukijaribu kwenda kukopa utakutana na mkono wa sheria pale pale, wala hatuchelewi. La tano, kila manunuzi yanayofanywa na AMCOS lazima mkulima apewe risiti.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wamekuwa na maombi mbalimbali baada ya kupokea agizo hilo kutoka kwa mkuu wa wilaya Shinyanga kuhusiana na ununuzi wa zao hilo.
Kwenye pamba hasa kipindi cha upakiaji, baada ya kuwa mmepeleka pesa, namna ya uchukuaji wa mzigo, kuna baadhi ya AMCOS wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo kwa elekezo na maelekezo ya mkuu wa wilaya, tunaamini kwamba changamoto hiyo ya kuchukua mzigo kwa zamu itafuatiliwa na itafuatwa, maanake kila kampuni itapata haki yake, na tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wa wilaya, tunaenda kuyafanyia kazi kwa ufadhaa kabisa, ambayo ni kuenda kutoa ushirikiano wa serikali pamoja na fedha ya wakulima isipotee. Kuna baadhi ya wakulima ambao wameanza kuwa na mtindo wa kuleta pamba yenye maji na mchanga. Na nadhani hilo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshasisitiza, tutaenda kulifanyia kazi vizuri.
Kupitia mkutano huo, jumla ya kampuni 7 zilizokuwa zimeomba kununua zao la pamba katika wilaya hiyo, na kinachofuata hivi sasa ni kampuni hizo kuendelea na mchakato wa ununuzi wa zao hilo katika wilaya ya Shinyanga. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko Mashaka amesema serikali itaendelea kuboresha upatikanaji wa nishati ya umeme nchini pamoja na kuendelea kusogeza huduma kwa wananchi. Amesema hayo hii leo Mei 31 akiwa katika halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro wakati akifungua kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme kwa wilaya za Kilombero, Ulanga na Malinyi, na kuelezea namna umbali wa ofisi za TANESCO unavyosababisha changamoto za utoaji wa huduma.
Ni kweli kwamba kwa kuwa leo tutakuwa na fida 4 ambazo zitakuwa zinasambaza umeme kwenye maeneo haya. Fida hizi zitahitaji watu wa kuziangalia. Na kutoka hapa kwenda Morogoro mjini ni mbali. Lazima tuambiane ukweli, ni mbali. Meneja wa mkoa yuko Morogoro, mameneja wa wilaya wako hapa. Kwa mfano, meneja wa hapa Ifakara Kilombero ni huyo huyo anayehudumia nadhani mpaka Mgeta, si ndio? Mpaka Mlimba. Imani yangu ni kwamba ni lazima tuangalie kufungua ofisi ndogo kwenye maeneo hayo, tusogeze huduma kwa wananchi. Lakini mtupe nafasi, kama ambavyo tulianzisha mkoa wa kimadini wa Ulanga na Kilombero, iko haja ya kuangalia numbers. Mkurugenzi wa TANESCO, hakuna sababu yoyote ya watu hawa kufata bajeti kutoka Morogoro mjini, na badala yake tuangalie uwezekano wa kuanzisha ofisi mpya ya mkoa kwenye ukanda huu upande wa kusini. Nia moja ni kuwaongezea bajeti kwa sababu ukuaji wa uchumi ni mkubwa, lakini mbili, kuwasogezea huduma wananchi. Wananchi hawa wanakutana na vishoka kwa sababu sisi tuko mbali.
Aidha, Dr. Biteko amesema miongoni mwa mipango iliyopo ni kuongeza transformer nyingine katika mradi huo kwa lengo la kuendelea kusambaza umeme, na mazungumzo yanaendelea ili kukamilisha hilo, na kueleza kwamba ni kiu ya Rais Samia kuwapatia Watanzania umeme wa uhakika.
Tunalo eneo jingine bado tunahitaji transformer nyingine. Makadirio ya chini ama ya juu sijafahamu, tunahitaji si fedha zinazozidi dola milioni 1 pengine kuweka transformer ya pili ili tuweze kusambaza umeme kwenye haya maeneo. Mheshimiwa Balozi ameniambia tukakae chini tuliangalie lile eneo ambalo tumesema tunaweza tukalitumia baadaye, kama tunaweza sasa tufanye sasa, tusisubiri wakati wa matatizo. Imani yangu ni kwamba hali hii mnayoiona Watanzania ya kuimarika kwa umeme kwa kweli ni kiu ya Mheshimiwa Rais ya kuwapatia umeme wa uhakika wa Tanzania. Inawezekana miundombinu tulionayo ni ya zamani sana, mingine tena imechoka sana, inahitaji matengenezo makubwa. Kituo chenu hiki cha Kidatu kinahitaji matengenezo makubwa na tumeanza na mashine moja. Mtera pale mashine zile zilikuwa zinahitaji matengenezo, zimepitiliza muda wake miaka 3. Tumeanza na mashine moja tunakamilisha, baadaye tutakuja mashine ya pili. Nia yetu kwa kweli ni Watanzania wapate umeme. Watanzania hawataki story, Watanzania wanataka umeme. Wakipata umeme hawana matatizo, na wakiukosa umeme watasema kwa lugha zao wanazojua wenyewe. Ili wasitumie hizo lugha zao, ni muhimu tukawapatia umeme.
Kukamilika kwa mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 22 ambao umetekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa ufadhili wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi mkoani Morogoro, kuwezesha uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani ya mazao na upatikanaji wa umeme wa uhakika katika taasisi mbalimbali. Na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi yamegoma kuhudhuria hafla ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa kutoa heshima kwa aliyekuwa rais wa Irani hayati Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta iliyotokea Mei 19. Marekani imesusia zoezi hilo ikisema hayati Raisi alihusika katika matukio mengi ya ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na mauaji ya maelfu ya watu kinyume cha sheria na wafungwa wa kisiasa mnamo mwaka 1988 na kwamba chombo hicho cha kimataifa kinapaswa kusimama na watu wa Irani. Msemaji wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nate Evans amesema Marekani isingehudhuria hafla hiyo ya kumwenzi Ibrahim Raisi katika nafasi yoyote ile, na ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa umekataa kutoa maoni kuhusu hatua hiyo ya Marekani. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 kwa kawaida hukutana kutoa heshima kwa kiongozi yoyote wa dunia ambaye alikuwa mkuu wa nchi wakati kifo chake kilipotokea. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine, kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.